Panzu usema definition yake ni education football in Tanzania. Ina mabranch yake.
Kile kitendo cha kucheza mechi akijua mimi nikikosea siadhibiki, kilimbeba katika hatua mbovu.
Tuliona kabisa ni game ilikuwa ni 50-50. Ndio maana
Bwana, mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Dar es Salaam Tanzanite TV. Leo hii tumetembelewa na wageni mbalimbali kutoka humu kata ya Rusumo na wamekuja kwa lengo moja tu, kwa ajili ya kuchambua mpira wa Simba Sport Club, na si Simba tu bali na mechi nyingine zinazoendelea. Wataenda kujitambulisha na watatuambia wametuandalia nini siku hii ya leo. Mimi ni Ibrahim Mohamed, karibu twende pamoja. Habari?
Salama bana.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mbona umekaa mbali?
Siko mbali bana sana, niko karibu tu. Mimi naitwa Ramadhani. Mtoto wa Kaswarara.
Mtoto wa Kasolala. Umezaliwa Rusumo?
Hapana. Mimi ni mpitaji kama wapitaji wengine, lakini bahati nzuri tumepata mwaliko kama huu. Tuweze kusikia kinachoendelea, tuweze kuangalia kinachowezekana na sisi tupitie pitie kinachowezekana.
Shukrani sana. Karibu sana.
Asante. Okay bwana.
Wanakupata kama nani?
Bwana, mimi naitwa Abduli Haruna Mwandiki, former head coach wa Benako FC.
Benako FC.
Yes.
Wanasikia kwamba Kibu Dennis katoka kwenye mikono yake.
Ni habari ambazo zinasemekana ni za kweli. Sasa nithibitishe, ni kijana ambaye tulikuwa naye kwenye timu ya Kumuyanga FC ambao walikuwa wameweka kambi yao pale Benako. Kwa hiyo ni vijana ambao tumefanya nao mazoezi na tumewaandaa, kisha wakachukuliwa na timu ya Kumuyanga FC na kuendelea.
Sawa, tutarejea. Wanakupata kama nani?
Ese, mimi naitwa Abdalla Rashidi ama naitwa Kea Junior.
Ndio.
Kiukweli kama unavyoniona ndugu yangu. Mnyama.
Mnyama.
Mnyama ubaya ubwela.
Au sio?
Hapa leo nimekuja na vipya vitamu.
Vipya.
Hawa jamaa wazisikia habari zangu watazipata.
Au sio? Tunakuja. Wanakupata kama nani?
naitwa Saidi Ali Mkwamba. Ni kama unavyoniona ni mshabiki wa Yanga, ila nipo hapa kwa ujio wa kuchambua hii mechi ya leo ya Simba Sport Club na Singida Big Star.
Yes.
Ndio.
Karibu sana.
Haya.
Watakiwa useme wana finali.
Asante. Nikianza kwa head coach. Tueleze mechi ya leo ya Simba pamoja na Singida Black Star. Ilikuwaje?
Kwanza kabisa nitangulize kwamba mpira unachezwa kwa akili, mpira ni mipango. Simba waliingia uwanjani wakiwa wamejipanga kwa ajili ya kutafuta ushindi wa mapema, na Black Star wao kama wao walivyokuwa wakionekana katika mipango kazi yao, walikuja kwa ajili ya kupoza game na kutafuta ushindi kwa njia ambayo ingewafanya Simba wasiweze kutekeleza malengo yao. Lakini yote ya yote mechi ilikuwa ni nzuri. Wamepambana wote. Simba amefanikiwa kupata goli na makosa ya golikipa. Mpira ulikuwa mzuri. Masuala mengine tuyaache katika mpira kama mpira, ila mpira ulikuwa mzuri.
Sawa sawa. Mwana Simba kindaki ndaki. Tukija kwako labda ambaye unajua kabisa kwamba timu yangu lazima kwenda finali. Mechi ya leo ilikuwaje? Maana wanasema kwamba Simba mlikuwa mnabebwa, ilikuwa mnafanyaje?
Unajua, labda nizungumzie reality ya football. Sawa? Kwa ushabiki watu wa nje watasema hivyo. Also Simba inacheza mpira na mwenyewe umeona, sivyo? Kwa hiyo kiupande wetu sisi sasa hivi kila mechi ni finali, kwa sababu kama game ya leo ni NBC Premier League, sawa, tunadili na pointi 3. Wenzetu wametutangulia kwa pointi, si unanielewa? Kwa hiyo tunapambana jinsi tunavyoweza sisi, ili mradi sisi tuwazidi wao kwa pointi moja, wao tutafute sisi, sio sisi tuwatafute wao. Kwa hiyo sisi game yote iliyo mbele yetu ni finali. Kilichobakia kwamba tunabebwa ni uhalisia wa wao na imani za wao, lakini football inaonekana uwanjani kwenye pinchi, ukija kwenye TV tunabahatika kuangalia kwenye TV mpira tunauona. Sasa ni maneno tu ya kiushabiki ili mradi mtu asiishiwe la kuongea, lakini Simba the power football in Tanzania mzee. Sina cha kuongea.
Unaongeleaje mechi ya leo ilivyokuwa kwa kiundani zaidi?
Mechi ya leo tukianzia na kipindi cha kwanza, game tuliona ilikuwa mzuri. Ile kwa kipindi cha kwanza tuliona Simba walikuwa juu kidogo kimchezo, yani waliazidi Singida. Ila mpira ulipoendelea kipindi cha pili tuliona kabisa yani game ilikuwa ni 50-50. Ndio maana kipindi cha kwanza Haikupatilia goli lolote, na maana timu zote zilitoshana nguvu. Ila kipindi cha kwanza Simba alizidi kimchezo na nafasi ya kipa ile wa Singida kufanya mistake kwenye mpira wa michezo yoyote ile ni kwamba one mistake one goal. Kwa unapofanya makosa mwenzako anasahihisha, na Simba hajafanya makosa katika kipindi cha kwanza. Nafasi ile kipa ambayo aliipoteza kwa kutoka golini kuja ku defense na mabeki, ambapo muda huo hakukuwa na sababu yoyote ya yeye kipa kutoka golini. Kwa ile mistake kama tulivyoona Mukwala ikatumia vizuri na ikapatia Simba goli. Ila kipindi cha pili mpira ulikuwa ni tough kwa tough, 50 kwa 50.
Kocha, kulingana na matokeo ambayo yamepita juzi Simba kukosa ushindi, na leo hii mashabiki walikuwa wanategemea matokeo tofauti, kwa sababu walikuwa wanajua Simba wanaingia na hasira kwa ajili ya kupata tatu au kupanda juu. Wapi wamekosea au wapi ambapo unaona inatakiwa waweke nguvu zaidi wakiwa kama timu ili waweze kupata ushindi kiurahisi?
Kwanza awali ya yote nizungumzie yale matokeo ya kwanza ya swali lako. Simba walipoteza mechi, walipoteza kweli kupata kombe, hawakupoteza mechi, walitoka draw ya 1-1 wakiwa na FC Berkane. Lile tukio lilikuwa ni tukio kubwa kitaifa, lakini kiundani tukijaribu kuangalia kwa nini amepotea. Kwenye mechi ya kwanza alipotea kimpira, mechi ya pili amepotea kimazingira. Alishika mechi, alijipanga vizuri, akacheza vizuri. Matatizo yaliyokuja kumkuta ndugu yangu Simba katika fainali ni tabia iliyojengeka katika mpira wa Tanzania. Kwanza, kile kitendo cha kucheza mechi akijua mimi nikikosea siadhibiki, kilimbeba katika hatua mbovu. Yale makosa yaliyofanyika uwanjani kama ya red card ya bwana Yusufu Kagoma ni makosa ya wazi ambayo tunayaona katika miendelezo ya mechi nyingi nyingi zinazochezwa na Simba. Kwa hiyo akaenda kwenye mechi ile akijua nikifanya hamna shida. Matokeo yake marefali wakasimamia sheria, tukapata kadi nyekundu, akatukosti kama taifa. Hapa nazungumza kama taifa, lakini mimi ni Dar es Salaam Young Africa. Unaona bwana? Tukitoka kule tukirudi tena upande wa pili, kitendo cha kubadilishiwa uwanja kutoka uwanja wake wa asili ambao tayari alishakuwa na vibe nalo, na mashabiki wake, watu wamejipanga kwenda kuangalia mechi, kumeingiza kidogo itirafu ya kipi, ikaipelekea Simba kupoteza umakini na nguvu yake ya asili ya kupambana wa ile kauli yao ya hatoki mtu kwa Mkapa. Ile imepunguza kidogo, na inawezekana ikawa ni moja ya sababu iliyowafanya wakapoteza kombe. Nikirudi sehemu ya pili ya mechi ya leo kwa kuhitimisha, Simba ni timu nzuri, wanacheza vizuri. Yale makosa yale yaliyofanyika pale kwenye mechi ya Berkane Zanzibar na leo kidogo yanaviashiria vilivyoonekana uwanjani. Kiukweli kabisa walifanya faulu ambazo zilikuwa zinaonekana zinawapa faida Singida Big Star. Makosa ya marefari kwa makosa yale ya mazoea ambayo yametufanya tukose kombe la Afrika wameendelea tena kuyafanya katika mechi kama ya leo. Nikitazama kuna makosa mawili amefanyiwa mchezaji mmoja nambari 13 anaitwa Soa ndani ya box, ile ni clear penalty. Likafanyika kosa la pili lingine ambalo alikuja kufanya kwa mtu anaitwa Eldian Rupia, lilikuwa ni clear penalty ya pili. Lakini si kwamba kila kosa ni penalty, wao ni wajuzi, wamejifunzia sheria, si tuwaache marefali wafanye kazi zao, lakini kwa kile kipande tunachokuwa tunakiona, waturekebishie hizi tabia ili tuwe na timu bora zenye uwezo kumpiti katika mashindano ya kimataifa, wasiondoke kama hivi tunavyowazoeza. Haya nayazungumza si kwa ajili ya Simba, nayazungumza hata kwa ajili ya Yanga Afrika, kwa ajili ya Singida, kwa ajili ya Azam. Zile tabia tunazozifanya katika ligi yetu zinakwenda kutuponza kwenye mechi zingine tunapotoka nje ya nchi. Hiyo haikipingiki. Kwa yule aliyeangalia mpira ataweka maki yake pale, ataelezea alichokiona kama kuna point au si point. Nafikiri uchambuzi wangu.
Unamaanisha kwamba timu za Tanzania bado hazijakuwa kiviwango.
Inaweza kusema timu ni nzuri, lakini wamedekezwa na sheria na kanuni. Wao wamekuwa juu ya sheria, wanajipangia nani awe bingwa, marefali na vyama vya mpira. Na vilabu vyenyewe vinajipanga kutafuta namna ya kuwa bingwa, si katika ndani ya uwanja.
Kama akijipanga kidogo ndani ya uwanja, nje anajipanga zaidi ya ndani ya uwanja. Matokeo yake tunapotoka tukakutana watu wenye nguvu zaidi yetu, tukabidi tucheze uwanjani, tunapotea. Hivyo tujipange zaidi uwanjani, tuache masuala ya nje ya uwanja.
Ukiwa na maana kwamba makocha na walimu wanaokuja Tanzania hawaleti jipya lolote kutoka nje, kwa sababu si asilimia kubwa ya walimu wa timu za Tanzania wanatoka nje ya nchi.
Wale ni walimu bora. Ndio maana unakuta hata katika timu za taifa za mataifa mbalimbali wale vijana wao kuja kucheza ndani ya nchi yetu wameitwa katika timu ya taifa zao. Ukiangalia mfano Burkina Faso, Ivory Coast, Uganda, Zambia, wale wachezaji wote wanaotoka nje ya nchi wamepewa nafasi katika timu zao za taifa ambao wanacheza ligi ya Tanzania. Mimi ninachozungumzia, nazungumzia interest ya timu pinzani dhidi ya timu pinzani, na wale wanapotoa ugumu katika zile timu kubwa, zile big four zetu au big three zetu, wale hawatendewi haki. Kwa hiyo tunakuja kupata bingwa ambaye saa nyingine anastahili au hastahili kwa sababu ya tabia binafsi ya chama cha mpira na bodi ya ligi na tabia yetu sisi kama klabu ya kuingia kule kujaribu kubadilisha uhaki ya mtu inabebwa kwa ajili ya matamanio yako. Nazungumza hivi nikimaanisha kuna nyakati zingine unauona ushindi umepatikana tunafurahi wa ndani ya ligi, lakini ila uhalisia ile mechi haikupaswa kutoa mshindi, au uhalisia hii timu itakiwa kupoteza, kama ni Simba, kama ni Yanga, kama ni Azam, kama ni Singida. Tunaona kabisa kuna viashiria ambavyo vinafanya timu zingine zikose haki na kupoteza ubora wa ligi yetu kidogo, japo tunaitangaza kwamba iko juu kwa matokeo ya vilabu viwili kufanya vizuri kwenye kombe la mataifa ya Afrika. Simba, Yanga wanavuna mapointi mengi kwenye timu za kimataifa kwenye CAF. Lakini tukirudi nyuma tukiangalia wale wanaofuata nyuma kama Kagera, Mtibwa, hawa Ken Gold, tunapozungumzia timu kama Coastal Union, tunapozungumzia timu kama Namungo, tunapozungumzia timu kama hawa Mashujaa Kigoma, Hebu tujaribu kuangalia wanavyoleta upinzani katika ligi, wana nguvu ya kuwafanya Yanga na Simba wakacheze kule mbele, wakacheze na timu za Afrika zenye nguvu. Naangalia ndio wanao, lakini wanapokumbana nao wanatendewa haki ili wawe wapinzani wa kweli, ili huyu atakaposhinda aende akiwa mgumu katika ligi za kule nje. Ndio hilo tunapofeli sisi.
Sawa, mwana Simba, kwa matokeo yaliyopita na matokeo uliyokuwa unayatarajia na matokeo uliyoyapata hii leo, unaona ni sawa?
Kwanza mimi nimemsikiza sana hapa kocha mkongwe, kocha mstaafu wa Kibu Dennis. Huyu katukuzia kijana wetu mpaka sasa hivi tunajivunia. Mimi niseme kitu kimoja. Mpira ni dakika 90. Vitu vya kuongelewa nje ya uwanja zile zinakuwa ni changamoto ama ni viashiria vya kumueffect mtu kisaikolojia. Ha? Tulipambana kadri ya uwezo wetu. Tumefikia hatua ile fainali. Kuna klabu ngapi zilishiriki yale mashindano? Sasa sisi tumepambana kwa uwezo wetu, tumepambana kwa ubora wetu na ile quality tuliokuwa nayo. Imagine kwamba timu ni mpya. 75% ya wachezaji ni wapya. Benchi la ufundi 75% ni jipya. Leo hii inaanza kutoka kwenye hatua ya sijui 32, hatua ya 16, hatua ya 8 mpaka hatua ya fainali. Utasemaje watu wanabebwa katika ligi ya Tanzania?
Lakini kwa tetesi kwamba timu iliingia mule matokeo yamepangwa.
Hakuna matokeo yaliyopangwa mzee. Kama unavyoona alivyosema kocha hapa, sawa? Wa timu za Tanzania hizi Kagera, Mtibwa, sijui Namungo, sijui nani, zinapocheza Simba na Yanga, wanasema ati hawapewi zile haki zao. Simba na Yanga zinabebwa na mabeleko. Sasa uangalie na quality na ile timu unayocheza nayo. Sawa. Kwa hiyo wale hata wa shirikisho la mpira nao wanaangalia. I imagine CAF Federation, si ndio? Federation Cup hii hapa ya kesho kutwa kutakuwa na nusu finali ya kati ya Simba na Singida Black Stars kama ilivyokuwa ligi kuu leo NBC, sivyo? Sasa I imagine kwamba Singida wameingia kwenye shirikisho, tunawapa kweli go ahead, washakwenda wangapi? Wameenda KMC, kaenda Coastal Union, wameenda na wengine, wanafanya kipi? Kipi anachotuletea? Azam inachukua top 3 kama alivyosema. Sasa kaenda shirikisho, anafanya kipi? Sasa wasipokaa wenyewe hawa shirikisho la mpira wa miguu, labda kwamba tuangalie sasa katika hii game tubezi wapi? Hawa tushawazoea sisi, wakienda huku wanafanya kipi?
Leo tumpe nafasi Mtibwa Sugar. Sawa, ataenda Mtibwa Sugar. Atafika wapi? Ataenda kufanya nini? Mtibwa Sugar leo mcheze Almasri? Mtibwa Sugar leo mchezeshe na FC Berkane? RS Berkane? Mtibwa Sugar leo mchezeshe na timu ambazo zilikuwa zinaendelea Afrika Magharibi huko. Hakuna, tutadanganyana. Dakika za mwisho tutasema ule uzalendo hatuna. Uzalendo unapotea. Kwa nini Mtibwa Sugar imeingia leo haishangiliwi kama inavyoshangiliwa Simba au inavyoshangiliwa Yanga? Tuangalie na performance ya timu zenyewe. Sisi tumezoea kukabana, kukamiana wenyewe kwa wenyewe kwenye ligi kuu huku. Sawa? Kwa leo hii nitoke kidogo nje ya point. GSM amewekeza kwenye karibia timu 7 za mpira hapa Tanzania. Na zile timu zote 7 zile, huwezi amini zimempa matokeo GSM wa Yanga. Kapata goli 50 kwenye timu 7. Kapata goli 50 kwenye timu 7. Si unanielewa vizuri? Sasa fikiria zile timu 7, kila timu imetoa goli ngapi kumpa Yanga? Maximum kila timu inatoa goli 10 au goli 7 kumpa Yanga kwenye timu 7 za GSM. Sasa timu zile zile zinapokuja kucheza na Simba huko wanaikamia kwenye shirikisho huku CAF Federation, kwenye ligi kuu. Si unaelewa vizuri? Sasa Simba inapocheza ule mpira wake sasa, mashabiki upinzani utasikia kabebwa, kabebwa. Lakini je, umeangalia performance ya kwenye pitch? Wale jamaa umewaona walivyocheza mpira? Kina Mpanzu, kina Wa. Si unaelewa vizuri? Wale watu wamekuja kuleta football, wameleta somo la mpira hapa Tanzania. Kwa sababu ukizungumzia Mpanzu, yani acha Mpanzu usema definition yake ni education football in Tanzania. Ina mabranch yake. Ndio kina hawa kina Pacome Zouzoua wa Yanga, sio kina Sopu wa Simba wa Azam. Sawa eh? Ndio wale ni mabranch ya Mpanzu. Sasa usiseme ati Simba inabebwa, hakuna. Simba inacheza football na clarity na kila mtu anaona mpira wa kwenye pitch.